Best shows ever.
Hello, hello guys, ni ajeni, mhope mko fiti, mnaendelea poa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu maana ametujali bana, tu buheri wa afya bana. Mimi hapa bana kwanza na glow. Though mambo ndio mengi, masaa ndio machache. So guys, ni ajeni, nawaambia kitu cha kwanza ukifika hapa fanya aje, make sure umetuma kale ka emoji na umetuma ile comment safi kabisa. Si unajua ni aje na kupenda sana kuliko nakupenda zaidi ya venye unapendwa na huyo mtu wako. So guys, iko hivi. Mambo imechemka, masaa ndio machache na leo kumechemka. Jana hope bana, jana mliona venye kila kitu iliendelea pale hivyo. Watu wengi pale mmesema mingi, mmeongea mingi, lakini msijali. Mimi niliwaambia siwezi stuka na kitu eti nistuke nini? Huyu ni mtu bana anakuja hapa kutukoroga koroga akili mbona? So mbona nistuke sasa? So guys, venye hizo za jana zilitokea nini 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 nini, sitaki niongelee, lakini kama unajua by the way you are new by the way na unajiuliza kwani huyu jamaa anapiga hapa mdomo wa nini? Make sure umeenda pale kwa Levin na hii story yenye inatusumbua kila ambayo yawa ma gold digger ambayo inatukula. Na kuomba tu uende tu, yani uache tu kuuliza maswali mingi, uende tu kwa Levin TV utapata hii story penye ilianzia, kini penye story ilitoka paka ikafikia mahali penye iko, so that pia utaelewa ni nini ambayo inaendelea, na pia ukuje utupatie ushauri wako, maana ushauri wako ndio tunataka hapa. Kila ninafanyanga tunapost sana, tupost just for views or for whatever, tunapost kupata nini? Kupata advice yako wewe kama mwanafamilia. So iko hivi guys, wacha nisiongee mingi, make sure umesubscribe hapo na usahau kutana notification bell ndio upate updates ya mapema kabisa. So update ya leo iko hivi. After jana ule mganga amekuja, uliona kuwa yeye alideclare kuwa haachani na vita, amesema yeye amechukua mpira ameweka uwanjani, liwalo na liwe afanye nini, wachezaji wacheze. So Obina leo amesema kuwa kuna vitu ambazo jana zilikuwa zimemtokea tokea hivi na hivi, na akasema kuwa zile zikumdhuru ama zikumfanyia kitu kibaya, lakini alikuwa amesema kuwa leo kuwa anataka kuwaongelesha nyinyi kama wana family. So akiwa pale hivyo, tumekuja pale mimi na yeye na Levin, tukiwa pale kwa interview tukaongea mbili tatu, lakini Obina bado ana refuse kabisa kumtoa Sally miguu, which is mimi naona ako right, asimtoe hata ikiwezekana amuue kabisa by the way. So tukiwa pale hivyo kwa interview, mganga wa Sally akatokelezea tena, na naweza sema mganga wa Sally ako na kierere, ako na kierere, akatokelezea tena. Sasa kutokelezea, unajua sisi tukamspot ile kumspot, mimi kwanza singesema kwa design alikuja, tulistuka sisi wote, lakini sasa Obina naye hakustuka. Obina amemzamba Obina amemzamba kofi. Obina after kumzamba kofi, jamaa akapotea tena akarudi. Kurudi ni kama like anainua ile hiyo alikuwa na rungu by the way, alikuwa na rungu nyingine hapo. Anainua hivi rungu ni kama anataka kumpiga nayo Obina. Sijui Obina amefanyaje. Then after hapo jamaa tena akapotea. So guys, mambo imechemuka. Obina amejamu huko, amesema sasa hataki jokes, hataki nini, kenye kitatokea atafanya nini, atakinyonyesha. So guys, nisiongee mingi, mnajua update ya leo ilikuwaje. Leo Obina ametuita kwa interview kuwa alikuwa anataka kuprove ama kuweka mambo mengine sawa sawa, lakini mganga wa Sally na kierere yake akatokelezea. So amekuja pale, amelimwa pale kofi, kulimwa kofi, akapotea, kupotea tena akarudi. Kuturudi sijui alikuwa anataka kufanya nini Obina na ile rungu yake. Lakini Obina amejipanga vya kutosha, mganga hajafanikiwa kumfanyia kitu yoyote. So Sally, naweza kuambia you are a failure. Wewe ngoja upewe vidonge bwana, ngoja upewe vidonge. So guys, naweza tu ambia kuwa kumechemka. Chai ni moto, vikombe za kupoesha ndio chache. Make sure umetafuta kikombe yako kwa mapema kabisa, achana na kubu. Saizi tumia njugu ama unatumia nini? Tumia tu njugu. So guys, iko hivi. Mnajua ni aje, nawapenda sana kwenye wenye mnanipenda, wenye mnanichukia, nawapenda times 1000. So ni ajeni. Usitoke hapa kama huja subscribe, na kama kawa kama dawa siku zote mimi nikimalizia usemaje? Always peace.